Na kurudisha wewe haraka kwa jina la Yesu Kristo. Rudi wewe haraka. Mchawi uliyejiunganisha na mwanamke, msaidie huyu. Yes. Mchawi uliyejiunganisha na mwanamke, msaidie huyu, mpeleke mbele. Hizi nguo zinapotea sio kitu cha kawaida. Huyo ana rudi wewe haraka kwa jina la Yesu Kristo. Rudi wewe haraka katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru kwa mamlaka niliyopewa katika damu ya Yesu. Ewe pepo, jisalimishe haraka. Jisalimishe haraka. Jisalimishe haraka. Ninahesabu mpaka 7. 1 kwa jina la Yesu. 2 kwa jina la Yesu Kristo. 3 kwa jina la Yesu Kristo. 4 kwa jina la Yesu Kristo. 5 kwa jina la Yesu Kristo. 6 kwa jina la Yesu Kristo. 7. Haya, toka ndani yake. Toka haraka. Toka haraka. Toka haraka. Kwa jina la Yesu Kristo. Toka haraka. Huwezi kujizuia. Huwezi kujificha ndani ya mwili. Ninaona roho inayomwendesha. Mmechukua sura yake. Ninakuamuru katika jina la Yesu Kristo. Mwekee mic. Yes, yes, yes. Asante Yesu. Mwekee mic. Huyu ana tatizo kama la Yobu.
Mungu, nakufa mimi, sina nguvu, mikono ganzi yote.
Yes.
Nakufa mimi.
Na unakufa kwa jina la Yesu. Pa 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 pa.
Yesu nisaidie.
Holy Ghost, Holy Ghost.
Nisaidie mimi.
Holy Ghost, kama saka.
Nisaidie Mungu, ganzi miguu mikono.
Rita baba.
Ganzi mikono.
Rika, nguo mlizochukua mtarudisha. Hizo nguo mmechukua mtarudisha kwa jina la Yesu Kristo.
Nisaidie. Mimi Mungu nakufa.
Yes. Inua mikono.
Nakufa Mungu, nakufa. Nakufa. Ah! Nakufa mimi. Nakufa. Mikono imekufa ganzi.
Na ufe.
Mikono imekufa ganzi. Nakufa. Unaniua.
Achia, utakufa kweli.
Unaniua.
Unakufa kweli. Hii saa hii ninapoongea kwenye hii ibada.
Unaniua. Unaniua mimi.
Unakufa. Achia, ondoka.
Nawakosea nini?
Achia, ondoka. Huwezi kukaa.
Nawakosea nini? Mnaniua.
Achia, ondoka.
Mnaniua mimi. Sikosea kitu mimi, mikono yangu haifanyi kazi.
Waebrania 12:29 iwe juu yako.
Haifanyi kazi. Moto shingoni.
Kwa damu ya Yesu. Mungu ni moto.
Wananiua mimi, wananiua.
Mungu ni moto. Mungu ni moto.
Wananiua mimi, nakufa mimi Mungu.
Mungu ni moto.
Nakufa. Nakufa mimi. Nakufa. Nakufa. Nakufa mimi. Mikono haifanyi kazi. Ah, Mungu. Ah, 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 Mungu nisaidie. Nakufa mimi Yesu. Nakufa mimi Mungu. Nakufa mimi. Nakufa mimi. Nakufa mimi.
Uchawi kwenye mtaa unaotokea, waliofunga biashara zako, waliofunga maendeleo yako, wachawi mliomwaga dawa kwenye nyumba ya mtu huyu, ninawaamuru haraka haraka, fire out kwa damu ya Yesu Kristo. Achia haraka kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu. Ninakuamuru ewe Lusifa, ninakuamuru ewe Lusifa, ewe mchawi unayeshinda kwenye nyumba ya mwanaume huyu, unayeshinda saa 8 usiku, saa 8 usiku, hilo agano nalivunja katika jina la Yesu Kristo. Mnataka kuvunja ndoa yake, mnataka kuvunja ndoa yake. Pokea uponyaji kwa jina, pokea uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakuamuru ewe pepo mchafu katika jina la Yesu Kristo. Ninakuhesabu mara tatu kwa utatu mtakatifu, kwa jina la Baba moja, Mwana, jina la Mwana, Baba Rama Sata, jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ninakuamuru achia maisha yake. Hiyo nguo mlikoipeleka, ninaamuru mganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji uliyeshika maisha, uliyeshika maisha ya kijana huyu, fire out, fire out, achia biashara yake. Naona ofisi, naona ofisi, naona duka. Jesus Christ. Gwamaka, ninyi wenye nguvu msikae kati namwombea mtu wa mwanaume huyu. Njoni hapa. Kwa damu ya Yesu Kristo. Seba, njoni hapa. Power out kwa damu ya Yesu Kristo. Achia duka lake, achia ofisi yake katika jina la Yesu. Mapepo mlioshika biashara yake, mlioshika mikono yake, piga kelele, toka nje, piga kelele, piga kelele, toka nje haraka, toka nje haraka, toka nje haraka, toka nje haraka. Ninakuamuru ewe Lusifa, ninakuamuru ewe shetani, mikono yake, mikono yake, ewe shetani, ninamtenga na hizo madhabahu katika jina la Yesu. Nachora alama ya msalaba kwa damu ya Yesu Kristo. Naachilia kibali, kibali kilichoibiwa, kibali kilichoibiwa katika Jina la Yesu narejesha double, double favor, narejesha double katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru mchawi yoyote kupitia hiyo nguo imepotea, hawezi kuwa salama, hawezi kuwa salama, hawezi kuwa salama katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Jesus. Wewe unatakiwa kuwa na duka, unatakiwa kufanya biashara. Shetani amefunga malango. Leo nakufungua kwa jina la Yesu. Hutaelewa umepataje chumba cha biashara, hutaelewa imekuwaje unaenda kuingia dukani na kufanya biashara. Neema ya Mungu ikawe juu yako katika jina la Yesu. Mizimu ya ukoo inayoshindana na kila agano lenye uhalali, neema ya Mungu ni juu, ni upendeleo, ni nguvu za Mungu kumpendelea mtu wake katika damu ya Yesu Kristo. Ninatangaza hicho chumba mahali popote kilipo, apokee ulimwengu wa roho na kikaonekana ulimwengu wa mwili. Ataleta ushuhuda kwa damu ya Yesu Kristo. Nimetamka na imekuwa. Pokea kwa damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu. Na kubariki mpaka mikono yako kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Tembea na hichi kitu. Unaenda kufungua duka. Unaenda kufungua duka. Utaelewa namna Mungu anatenda, utaelewa. Inua mikono juu.
Achilia nguvu ya Bwana. Achilia moto mara moja. Achilia moto kwa sasa. Kwa damu ya Yesu. Hii madhabahu ni ya moto. Hii madhabahu ni ya moto. Naachilia damu ya Yesu.
Jesus.
Naachilia damu ya Yesu.
Chawi uliyeunganika na hizo nguo, pokea moto. Pokea moto. Kila uchawi ulioshika hizo nguo, pokea moto kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna agano litatimia kupitia hiyo nguo kwa jina la Yesu Kristo. Mchawi uliounganika na hiyo nguo, mchawi uliounganika na hizo nguo, pokea moto kwa damu ya Yesu. Uchawi wowote, mjumbe uliyetumwa kwenye nyumba hii na ukachukua hiyo nguo, haraka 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 haraka, achia, achia nyota yake. Achia nyota yake, achia maisha yake, achia nyota yake, achia maisha yake, achia haraka. Hizo nguo mnakopeleka, hizo nguo mnakopeleka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hizo nguo mnakopeleka, haya, come out, fire out kwa damu ya Yesu Kristo. Natuma moto, moto mara saba, moto mara saba, piga kelele, toka nje. Huwezi kuwa salama. Hizo nguo mnakopeleka, achia nyota yake, achia uwezo wake. Hiyo nguo mahali popote mmeifukia, mahali popote mmeifukia kwenye ardhi, natuma moto. Mmezika maisha yake, mmezika maisha, mmezika nyota, mmezika maisha haya. Rejesha haraka, rejesha haraka. Mwinue, mwinue. Aha, mmezika hatima yake, mmezika hatima yake. Ewe mchawi unayewakilisha mjumbe wa kichawi, pokea nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya Mungu. Hiyo nguo itoke kwenye mikono yako, itoke kwenye mikono yako. Yes, piga kelele haraka. Naomba mic hapa, muwe makini mic Paulo. Piga kelele haraka, piga kelele haraka, piga kelele haraka, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Haraka, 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 toka nje haraka, haraka. Huna mamlaka, huna mamlaka, huna mamlaka, huna mamlaka. Jesus, Jesus. Mnakufa, mnakufa. Achieni maisha ya mwanamke huyu. Mnakufa. Uliyekaa sema Bwana Yesu. Asante. Na kufungua mizimu ya babu inayokufuatilia mpaka sasa hii ikuachie katika jina la Yesu. Na wewe uchawi unaohusika na mavazi ukuachie, roho ya kukuzuia usiinuke ikuachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jesus. Wewe Umewahi kufiwa na baba mdogo? Huyo. Simama juu juu. Baba, katika jina la Yesu, kila muunganiko na hiyo nguo iliyopotea ninauvunja kwa damu ya Yesu. Mashetani, nguvu za giza, mnaoharibu nyota na uzao na kizazi cha mwanamke huyu kupitia hiyo nguo, ninawaamuru kwa damu ya Yesu, kila mjumbe wa kichawi ninakuharibu kwa jina la Yesu Kristo. Hamtaona matokeo kwa damu ya Yesu. Amen. Naona msiba kwenye upande wa baba. Msiba. Baba yupo? Yupo. Naona msiba. Inua mikono yako nione. Naona msiba. Wachawi na nguvu za giza mnaoandaa huo msiba upande wa baba, mwezi huu wa tatu, ninaamuru hiyo nyumba itapokea jeneza haraka kupitia mwanamke huyu. Uzima uingie. Pokea uponyaji haraka katika jina la Yesu Kristo. Mwezi huu wa tatu, mwezi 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 wa tatu, wa tatu, mwezi wa tatu. Thank you Jesus. Asante Roho Mtakatifu. Mwezi wa tatu naifuta hiyo tarehe katika jina la Yesu. Naifuta hiyo tarehe kwa damu ya Yesu Kristo. Naifuta hiyo tarehe. Fire out kwa jina la Yesu Kristo. Fire out kwa damu ya Yesu Kristo. Msiba, roho ya mauti, roho ya mauti kwenye familia hii, ninakuamuru, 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 toka nje haraka katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya mauti ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo, ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo. Yoyote anayepanga hiyo mauti, uliyekaa sema afe yeye kwa jina la Yesu. Sema afe yeye kwa jina la Yesu. Sema huyo mchawi anayeleta hiyo roho ya mauti afe yeye kwa jina la Yesu. Sema tunafunga huo msiba kwa damu ya Yesu. Familia hii haitapokea msiba kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Babako anaitwa nani? Anaitwa Nazareth. Anaitwa Nazareth. Yuko wapi? Yuko Saraka. Unafahamu kwamba kuna mganga kwenye ukoo wa babako? Au fahamu? Kuna mtu mchawi kwenye familia. Kuna mtu mchawi. Na kwa neema ya Mungu analinda hicho kitu. Matokeo yataonekana. Kuna mtu atakufa, lakini sio aliyekusudiwa kwa kuonewa. Atakufa yeye kwa mabaya aliyoyaandaa. Sema na ikawe hivyo kwa jina la Yesu. Sema na ikawe hivyo kwa jina la Yesu. Sema tunafunika Nazareti kwa damu ya Yesu na familia yake yote kwa jina la Yesu. Amen. Muongezee Yesu makofi. Jina la Yesu. Pokea kwa damu ya Yesu Kristo. Amka kwa jina la Yesu. Haleluya. Muongezee Yesu makofi mengi mengi. Utasikia nguvu ya Mungu. Utasikia nguvu ya Mungu. Utasikia nguvu ya Mungu. Nini Mungu anataka kwako? Sio mmoja. Naona watu ambao Mungu anawahitaji. Sio mmoja. Yes. Sio mmoja. Umeishi kwenye shida muda mwingi. Katikati ya hili kusanyiko Mungu anataka mtu mmoja. Mungu anataka mtu mmoja. Nini Mungu anataka kwako? Umemzuia Mungu muda gani kutenda kazi na wewe? Umemzuia Mungu muda gani kutenda kazi na wewe? Roho wa Mungu ana wivu. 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 Funika tu macho yako. Alafu sema na Roho Mtakatifu. Sema na Roho Mtakatifu. Funika, utasikia sauti ndani. Wewe ni mtu wa namna gani? Wewe ni mtu wa namna gani? Jesus.
Kama sio wewe hutasikia mguso na mtembeleo wa kimungu. Lakini kuna watu ambao Mungu amewakusudia. Kuna watu ambao Mungu anawahitaji. Kuna watu Mungu anawahitaji. Kuna mwanamke huko hapa, familia yenu haimwabudu Mungu. Hata kuokoka kwako ilikuwa ni miujiza ya kimungu. Na unapitia vita kupitia familia. Unapitia vita nyumbani kwako na kwenye ukoo. Mungu anasema namhitaji mtu huyu. Namhitaji mtu huyu. Bwana akuguse. Kinywa chako kila ukitaka kuomba unaona uzito. Bwana akuguse. Yesu. Yesu. Nyosha mkono wako Yesu. Nyosha mkono wako Masihi. Gusa watoto wako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, gusa watu wako kwa damu ya Yesu. Wafungue kutoka giza. Wale mashujaa ulio wategemea, wale mashujaa uliotaka kuwatumia, wale mashujaa uliowalinda kwenye tumbo la mama, wale mashujaa waliozaliwa miezi 9, wale mashujaa ambao wengine baada ya kuzaliwa wazazi wao walipitia shida, hata wengine wakafa. Watu wanaobeba kusudi lako ni watu waliokubeba wewe. Jesus. Nini Mungu anataka kwako? Dakika hizi chache tafakari tu kwa kina. Mungu anataka mimi niwe namna gani? Mungu anataka niwe wa namna gani? Usiseme siwezi. Mungu anataka kukutumia katika kutokuweza kwako hivyo hivyo. Kuna namna utasikia ndani. Kuna namna utasikia ndani mguso wa kipekee. Umezuiliwa muda mrefu. Kuna namna utasikia ndani. Bado nasikia kuna mwanamke mmoja anatakiwa aguswe. Na una machozi mengi sana ndani. Kuna mwanamke anatakiwa aguswe. Kuna mwanamke anatakiwa aguswe. Maisha yako yamekuwa sababu ya kutaka hata kujiua. Huoni amani katika maisha. Na ndani unaona unaweza kufanya, lakini nje umezuiwa. Adui amefunga malango. Kuna mwanamke mmoja anatakiwa kuguswa. Na huyu naona ndio wa mwisho kabisa. Anatakiwa kuguswa na Mungu. Mkono wa Bwana ukuchukue mahali umetekwa. Mkono wa Bwana ukutoe. Mkono wa Bwana ukutoe. Mkono wa Bwana ukutoe. Mkono wa Bwana ukutoe. Ee Bwana Yesu, ninakusihi, nyosha mkono wako. Saidia mwanamke huyu. Saidia kijana huyo. Nyosha mkono wako. Msaidie huyo. Yes. Msaidie huyo. Yes. Msaidie. Mlete hapa. Kuna kitu ndani. Anakata tamaa lakini ni mshindi, ni shujaa. Anakata tamaa. Vita ni kubwa sana. Vita ni kubwa sana. Funika macho yako. Bado nasikia mguso wa kimungu. Nasikia mguso wa kimungu. Funika macho yako. Funika macho yako. Jesus. Jesus. Mguso wa kimungu. Mguso wa kimungu. Mguso wa kimungu. Ee Bwana Yesu, nakusihi. Nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Furaha yetu sio pesa. Furaha yetu ni amani ya ndani. Huyo aliyeonewa, nyosha mkono wako. Mtu wa machozi mengi, mtu wa masikitiko, nyosha mkono wako msaidie. Nyosha mkono wako msaidie. Nyosha mkono wako msaidie. Nyosha mkono wako msaidie. Gusa Yesu. Gusa moyo wake. Amepitia vita nyingi, matatizo mengi. Roho chafu zimemwandama, lakini hayo sio maisha yake. Anatamani kukutumikia. Anatamani kukutumikia. Anatamani kukutambulisha katika ulimwengu. Mguse Yesu, mguse. Gusa mwanamke huyo. Gusa kijana huyo. Gusa Bwana Jesus. Naona huzuni nyingi moyoni. Naona huzuni nyingi. Watu waliokaa kwenye matatizo muda mrefu. Mapito ni mengi sana kwenye maisha yako. Hayo sio maisha yako. Yesu akuguse. Yesu akuguse. Yesu Masihi. Yesu Masihi. Ninakuita. Ninakuita Yesu. Ninakuita Yesu. Mgusa mwanamke. Gusa moyo wake. Gusa. Gusa, gusa, gusa. Mtembelee Yesu. Mtembelee Yesu. Mtembelee Yesu. Mtembelee mwanamke. Roho chafu zimemvamia. Roho chafu zimemvamia. Wanataka Mchukue rabaya, ende rama saka, mchukue, mfanye kuwa chombo chako, mfanye kuwa chombo chako, mfanye kuwa chombo chako, mfanye kuwa chombo chako, mfanye. Utaona nguvu ya Mungu ya ajabu, utaona nguvu ya Mungu ya ajabu. Kuna vita wewe unapitia, kuna roho chafu zimekuvamia, zinataka kukumaliza, wametafuta mahali pa kukuua kwa sababu ya namna Mungu akikutumia. Shetani anajua wito ulio ndani yako. Yesu, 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 msaidie huyo Yesu. Shalababa. Naona nguvu za Mungu, naona nguvu za Mungu, naona Yesu anataka watu wake, Yesu anataka watu wake, sio mmoja, sio mmoja. Yesu anataka watu wake, Yesu anataka watu wake, akuguse na wewe. Yesu anataka watu wake, Yesu anataka watu wake, Yesu anataka watu wake. Rina ura bara masababa. Yesu anataka watu wake, Yesu anataka watu wake. Jesus. Weka hiyo mziki kwa mbali, wewe DJ usiwe mzembe. Nasikia Yesu ananiambia, nataka watu wangu kwenye ibada ya leo. Nataka watu wangu, nataka watu wangu, nataka watu wangu, nataka watu wangu. Oh, raba baba baba sakata kata kata. Idamo adaba adada badaba adabada badaba badaba. Ido revese vere tuhura masaka. Usimwangalie jirani, uliokusudiwa ni wewe. Usimwangalie jirani, uliokusudiwa ni wewe. Uliokusudiwa ni wewe. Uliokusudiwa ni wewe. Usimwangalie jirani yako, uliokusudiwa ni wewe. Jesus, Jesus. Ongeza huo mziki tena. Nasikia nguvu ya Mungu. Na Mungu ananiambia maliza ibada kwa kunipa watu wangu. Niletee watu wangu. Niletee watu wangu kwenye utumishi. Jesus, Jesus. Nakwambia maisha yako yatabadilika kwa sababu ya ile kusudi iliyo ndani yako. Utabadilika, utajielewa, utajielewa. Minyororo ya kila namna inakatika, utajielewa. Ongeza huo mziki tena. Nini Yesu anataka kwako? Nini Yesu anataka kwako? Nini Yesu anataka kwako? Nini Yesu anataka kwako? Nini Yesu? Nini Yesu? Oh, Jesus. Oh, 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 oh. Yesu Masihi, rudisha watu wako, rudisha watu wako wakutumikie, rudisha watu wako. Naona mtu alizaliwa kwa operation, alizaliwa kwa operation, alizaliwa kwa operation. Shetani amekufunga mwanangu, unafunguliwa leo, unafunguliwa leo, unafunguliwa leo. Oh, oh, Ramasaka. Mtu huyu hayajui mapenzi ya babake mzazi, hayajui mapenzi ya babake. Amekuwa katika shida, amekuwa katika dhiki, amekuwa katika mateso, ni kwa sababu ya kusudi lililo ndani yake. Nasikia nguvu ya Mungu, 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 nasikia nguvu ya Mungu. Yesu anataka nini kwako? Yesu anataka leo machozi yako hayaendi bure, hayaendi bure, hayaendi bure. Hizo roho manabarabasakatakata. Jesus, Jesus, ibada ya mguso, ibada ya kutembelewa. Wewe usio na imani, funika macho yako. Yesu anakutembelea, Yesu anakutembelea. Rika ababa baba baba ide ide ila masatakata era masatapa era maseke. Oh, utasikia moyo wako unaugua, utasikia ndani kama Yesu ananiita ni mimi, utasikia ndani Yesu ananiita ni mimi, utasikia ndani Yesu ananiita ni mimi, utasikia ndani Yesu ananiita ni mimi, ananiita ni mimi, ananiita ni mimi. Kama uko tayari, pokea unyakuo, pokea unyakuo, pokea unyakuo, pokea ujazo wa Roho Mtakatifu, pokea ujazo, pokea ujazo. Yes.
Pokea ujazo. Shika kaka. Kama uko rohoni utaelewa hiki ninachokisema. Kama uko rohoni utaelewa hiki ninachokisema. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, saidia watu wako, saidia watoto wako. Wewe mwenye huduma, hiyo huduma imeshikwa, shetani anaweza kuwini maisha yako. Haya, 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 pokea ujazo, pokea ujazo, pokea ujazo, pokea ujazo, pokea ujazo, pokea ujazo. Mana moserebe ura masaka, huwezi kuvumilia. Hii ni ibada ya tofauti. Ora masaka takata. Ujazo, nasikia ujazo, nasikia ujazo, nasikia ujazo. Masihi, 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 msaidieni huyo. Masihi, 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 Masihi. Ukiwa mwilini utaelewa hiki. Ukiwa mwilini utaelewa hiki. Hiki ni kitu cha rohoni. Utaelewa hiki kinachofanyika. Yesu nakusihi, Yesu nakuita. Idamana maserebe shitakata. Oh Jesus. Oh Jesus. Umesema watu wangu wameibiwa. Hapana asemaye rudisha. Leo nimesimama mtoto wako. Ninasema shetani rudisha. Rudisha watu wangu. Rudisha huduma zao. Rudisha kiu na njaa ya haki. Kuna mtu utasikia mikono inakaza. Naiona huduma ya uombaji ndani yako. Huduma ya kusaidia watu wengine. Utasikia mikono inakaza. Utasikia mikono inakaza. Utasikia mikono inakaza. Naiona huduma ndani yako. Huduma ya maombi. Naiona huduma ya uponyaji. Huduma ya uponyaji. Utaona mikono inakaza. Pa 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 pa. Bado nasikia kuna mtu kwa huku ni mwombaji. Mikono yako itakaza. Mikono yako itakaza. Mikono yako itakaza. Shita Jesus. Jesus. Oh! Alipo roho yote yanawezekana. Alipo roho yote yanawezekana. Alipo roho yote yanawezekana. Haujachelewa mtu wa Mungu. Hiyo neema pokea kwa jina la Yesu Kristo. Ukawe vile Mungu anataka uwe, sio wachawi wanavyotaka wewe uwe. Haleluya. Uliumbwa kwa msaada wa watu wengine. Uliumbwa ili kufanikiwa. Uliumbwa kuendelea, sio kushindwa. Jesus. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa neema yako. Ibada hii utukufu urudi kwako kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Asante kwa kunibadilisha. Kwa kunibadilisha. Mungu wa rehema, utukufu urudi kwako. Asante Bwana. Asante Bwana. Nimeteseka muda mwingi, lakini leo nimefunguliwa. Nimefunguliwa. Ninakushukuru. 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 Muongeze Yesu makofi. Sasa nataka tuahirishe.